Kipindi ambacho tunajiandaa kuagana na msimu, tunauona ushindani kwa upande wa mfungaji bora wa ligi unakuwa kama wa moto. Tumemwona Saido Ntibazonkiza siku ya jana ameweza kuongeza idadi ndefu ya magoli. Hii inatia hofu kwamba Fiston pengine labda anaweza akawa si nafasi yake kwa msimu huu tena kukivaa kiatu cha mfungaji bora wa msimu. Hii kweli inawezekana? Mapinduzi meza itapinduka hii, George?
Kwa inawezekana kwa sababu kwa mfano ingekuwa msimu umeishia jana tungesema deal done. Lakini kwa sababu bado kuna mechi imebaki, impossible kabisa. Na kwa Fiston nafikiri saa hizi inawezekana akawa na kikao kirefu sana na Nabi. Inawezekana Nabi atamwambia nina mechi ya fainali ya Azam Sports Federation.
Yes.
Kwa hiyo sihitaji kurisk wewe umie na kati tayari mabingwa. Pengine naweza nikakupa tu nusu saa ama dakika 20 kwa sababu tangu tarehe 3 Mayele hajacheza mechi nyingine yoyote.
Yeah.
Na utamani kuelekea kwenye fainali umkute mchezaji ambaye mwili ulishatuama kabisa hivi, atahitaji kidogo hapa kuboost dakika kadhaa. Na Mayele anaweza kwambia anahitaji dakika 90, alafu Nabi akamwambia hapana, nakuhitaji dakika 30 ama 20. Kwa hiyo ni ngumu sometimes, na mimi nina uhakika tu mechi ya mwisho Simba na Costa, inawezekana wachezaji wengi wa Simba watakuwa tu wanamtafutia tu Saido nafasi. Tokea penalty piga wewe, tokea foul piga wewe, tukiingia ndani ya penalty box tukakutafuta wewe.
Wenyewe wanasema ndo nafasi ilobaki kwa Simba.
Well, unajua unamaliza ligi alafu unakuwa mfungaji bora, kiungo mshambuliaji, ni statement kubwa sana.
Yeah, kweli.
Na kabla ya hapo goli 6, ukiwatafuta mashabiki wengi wa mpira afu uambie kulikuwa na uwezekano wote katika mechi mbili zilizobaki Mayele nafasi yake ya kutoa kiatu ikawa shakani, nafikiri ni wachache sana wangekuwa na ujasiri huo, kwa sababu magoli 6 ni mengi.
Yes, kweli.
Maana yake ili mtu ampiku Mayele katika mechi mbili za mwisho abidi afunge magoli 7. Umchukue Saido leo umwambie jana ulikuwa unaamini utafunga magoli 5, anaweza akacheka. Anaweza kukwambia pengine nilikuwa na uhakika wa assist 5 kuliko magoli 5.
Yeah, kweli.
Kwa magoli 5 katika mechi moja ni magoli mengi sana, lakini ndio maana tunaupenda mchezo wa mpira wa miguu. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kuna ugumu tu, lakini hakuna ambacho hakiwezekani. So kuna muda ilikuwa imefika kama hakuna kingine cha kuandika kuhusu ligi, lakini Saido jana amefanya waandishi wote kalamu zao ziwe za moto, kwamba sasa mitandaoni pataanza kupendeza kabla hata ya mechi ya mwisho.
Okay. George, tumalize na ile wazungumzie kwa uchache Yanga, maana una mtazamo wao mkubwa sasa ni kurudi kibingwa zaidi katika michuano ya kimataifa, haswa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Nimemsikia rais wa timu maangalizi yake, nimemsikia kocha, nimemsikia hata afisa habari Ali Shabani Kamwe, naye wana mtazamo mkubwa wa kufanya makubwa zaidi katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Unaona wapi Yanga katika michuano ya kimataifa?
Mtoto mdogo ukimpa pipi akiilamba, akiona ladha yake ataitaka tena. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Yanga, yani taasisi nzima ya Yanga, mashabiki, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi, wameona ile ladha ya kucheza fainali, na sio kwamba wamekosa ubingwa pengine kwa kufungwa magoli mengi.
Yes.
Ni kanuni ya goli la nyumbani na ugenini. Kwa hiyo wanajiona walikuwa this close kidogo mno kutoa ubingwa.
Nafasi, yes.
Yes. Na katika cup competition mara nyingi ni ngumu sana kuweka guarantee kama utarudi tena kucheza finali. Ni ngumu. Mfano rahisi tunawaona Wydad hapa katikati hapa, ndo maana msimu mmoja tu tayari wamekuwa na makocha takriban watatu sijui wanne.
Yes.
Ni kama vile walikuwa wanaona hatuwezi kufika tena finali, and then boom, wamefika finali.
Yeah.
Ukiangalia Al Ahly ambao pia walicheza finali msimu uliopita, ilikuwa penalty tu moja tu, shughuli yao imeishia pale pale, wamefika tena finali.
Moja, yeah.
Kwa hiyo kufika finali sio kwamba ni guarantee. Kwa ukifika tu ile moja unataka ku make the most of it, uitumie vizuri. Lakini ukiikosa unasema nifanye nini tena, au nilifanya kitu gani bora mpaka nikafika finali. Kwa wanajua nini ambacho wanatakiwa kukifanya Yanga, kwa sababu wamekabiliana na quality, wanajua quality ilivyo. Kwenye Champions League katika zile hatua za mtoano walikutana na Al Hilal, waliona level, kwa wanajua ni level gani pia wanaohitaji. Na hata na Al Hilal sio kwamba walibabuliwa huku tano huku tano, uliona tofauti yenyewe ilivyokuwa. Nafikiri kwa Mkapa ilikuwa sare ya 1-1, ugenini walifungwa goli 1-0.
Yes, kweli.
Kwa so unaona hata kwenye Champions League wanajiona okay, subiri, mbona hatujawa dominated sana hivyo? Kwa kuna level fulani tumefika, kazi ngumu ku maintain ile level na kuiboresha.
Yeah.
Kwa nafikiri viongozi na benchi la ufundi wanajua nini kinachohitajika, lakini pia wachezaji wanajua kwamba huu sio muda sasa wa kushusha mabega wa kusema okay, sasa tumeshamaliza.
Tumeridhika.
Unahitaji more, ni kitu ambacho ni personally mchezaji mwenyewe. Kwa mfano labda unaweza ukamchukulia kama Bakari, anaweza akawa anapita pale kama nahodha, Alafu anamwangalia nahodha wa USM Alger ananyanyua ile kombe anasema my goodness, nitakiwa niwe mimi pale. Kwa naye pia anaweza akawa anaongeza, au pengine Fiston Mayele anasema nimefunga magoli 7. Imagine nina kiatu cha dhahabu cha CAF Confederation afu nina kombe pia. Maybe nahitaji tena na tena.
Ni raha gani hasa?
Kwa hiyo ni wachezaji kutaka zaidi, lakini kuboresha pia kikosi, uongozi bora. Ni nzuri sana watu wote muwe mnaongea katika ukurasa mmoja, kuanzia juu kwenye uongozi, benchi la ufundi, wachezaji mpaka mashabiki. Kwa inawezekana yes, ni kwa sababu football ngumu, absolutely lazima itakuwa ngumu. Haiwezekani tu utakutana na watu na roll over kila siku. So mpira uko kwenye mahakama yao, wanataka zaidi, ni wao jinsi gani wanavyoitaka.
Shukran George.
Asante sana.